Nyie ambao mnaokaa na mnaosali sehemu ambapo afu kiajabu sana, shetani huo anawapa kiburi na jeuri, anawapa kurizika na hali ambayo mkichukulia ni kawaida, kumbe sio kawaida. Shetani kashafunga fahamu zenu, amewateka nyara fikra zenu, amewateka, hamwezi kupambanua, kuelewa wala kufahamu. Maandiko anasema nimewatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Nyie ni kondoo au mbwa mwitu hao wanaowazunguka, wanaoonyesha maneno ya upotovu, hao ni mbwa mwitu. Wanawang'ata, wanawakula, wanakula nyama zenu, wanakula maisha yenu, wanakula hatima yenu, kwa sababu wanawapotosha. Hao ndio mbwa mwitu, hao ndio mbwa mwitu, hao ndio mbwa mwitu, hao ndio wakina shetani waliotoka mbinguni wakashuka duniani kwa kasi kama umeme. Ndio hao. Shetani ni binadamu. Yes, shetani watumia binadamu, anaweza kumtumia yoyote yule, hata huyo mchungaji wako. Lakini ukiwa una ufahamu, una utambuzi ya kupambanua, uwezi ukaelewa na kufahamu hata siku moja, kwa sababu fahamu zako, fikira zako zimetekwa nyara. Macho yako yaone, masikio yasikie, umezibwa, umefungwa fahamu na elimu za kipepo, huwezi kuelewa wala kutambua. Yaani afu watu wanaosali katika makanisa haya aina hii ni wabishi sana, ni wagumu sana kushaurika, ni wagumu sana kuelezeka. Ukitaka kugombana naye, ongea swala la kuhusu mchungaji wake au mbwa mwitu wake. Ni watu ambao wamefungwa fikra, ni wagumu kuelewa, hawaelewi. Kama unataka mgombane, mwambie kuhusu haki katika jambo lisilo sahihi, kuhusu sehemu anaposali, mtagombana. Kwa sababu gani? Fahamu zao, fikra zao zimefungwa, wamelishwa sumu. Hiyo sumu imekaa mioyoni mwao, imewafanya mioyo yao kuwa migumu kama Farao. Wanajipatia nguvu, wanajipa matumaini katika kimvuli cha Misri. Maandiko yanasema ole wao wajipatiao au watumaniao nguvu za Misri.